Yapata siku 8 baada ya Yesu kusema hayo, aliwachukua Petro, Yakobo na Yohana akaenda nao mlimani kuomba. Alipokuwa akiomba, mwonekano wa sura yake ukabadilika, mavazi yake yakametameta kama mwanga umeme wa radi. Ghafla wakaona watu wawili, Mose na Eliya, wakizungumza naye. Walionekana katika utukufu wakizungumza na Yesu kuhusu kifo chake ambacho kingetokea huko Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wamelala usingizi mzito. Walipoamka wakaona utukufu wa Yesu na wale watu wawili waliokuwa wamesimama pamoja naye. Mose na Eliya walipokuwa wanaondoka, Petro akamwambia Yesu,
Bwana, ni vizuri tukae hapa. Tutajenga vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Mose na kingine cha Eliya.
Lakini Petro alikuwa hajui asemacho. Alipokuwa bado anazungumza, pakatukia wingu likawafunika, nao wakaogopa walipoingia mle kwenye wingu. Sauti ikatoka kwenye lile wingu ikisema,
Huyu ni mwanangu mpendwa, niliyemchagua, msikilizeni yeye.
Baada ya sauti hiyo kusema, walimkuta Yesu akiwa peke yake. Wale wanafunzi wakalihifadhi jambo hili, wala kwa wakati huo hawakumwambia mtu yeyote yale waliokuwa wameyaona.